Kubwa la soka Afrika, si ndio?
Yes, ataitazama Simba kwa Tanzania.
Ataitazama Simba, na hili pia hata Crescentius Magoli aliwahi kuligusia, alisema tunapokea ofa nyingi sana, wachezaji wenyewe wakirequest
Yenyewe.
Yes.
kutaka kuja kucheza Simba.
Ni kweli.
Inawezekana sio tu labda issue labda ya maisha mazuri ya Simba, lakini kuna picha ambayo imeanza kuonekana ya Simba wao kujiweka kwenye daraja la juu la soka barani Afrika.
Afrika, yes.
Tumekuwa tunaona promotion ambazo zimekuwa zinafanywa labda na CAF kwenye michezo ambayo Simba wanacheza. Matokeo ya Simba sometimes yamekuwa gumzo katika level nzima ya Afrika. Tumekuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii waandishi wa habari kutoka Afrika Kusini, waandishi wa habari kutoka Afrika Magharibi, hata ukanda huu wa Afrika Mashariki, mara zote wamekuwa wanaripoti stories zinazohusu Simba zile za ukubwa na namna ambavyo Simba inazungumzwa.
Magoli bora yanayofungwa.
Mfano kama tu kutolewa labda kwenye hatua ya robo finali, kuna time imekuwa inachambuliwa kama ni failure kubwa sana. Maana kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kufika daraja la juu, akizungumza Simba, maybe anaweza kaamini kwamba nikienda Simba sitashinda ubingwa wa Afrika, lakini inaweza ikawa ni platform ya mimi kuonekana kama daraja, kwa sababu Simba wamejitengenezea mazingira kwa takriban miaka 4.
Ya. Kama daraja.
Wamekuwa kama ni timu fulani ambao ni regular kwenye mashindano ya kimataifa Afrika, na wamekuwa wana standard yao ambao wameiseti ambayo sio ndogo.
Na si hapo tu, Simba imetoa wachezaji ambao wamekwenda kwenye vilabu vyenye daraja la juu sana
Wengi tu.
Of course
barani Afrika.
Ya.
Miquissone,
Miquissone na Chama alikwenda
Milton, Chama.
Chama, yes, RS Berkane na Ahly,
RS Berkane ambao wako finali. Ahli wapo finali. So ni CV ambao wameitengeneza kiasi kwamba mchezaji akiambiwa bwana twende tukaongeze jambo pale, inakuwa sio ngumu.
twende Simba pale,
Kwa hiyo kufanikiwa pia kwenye michuano mikubwa.
James Kotei alienda Kaizer Chiefs.
Yes, alikwenda, au sio bwana?
Kaizer Chiefs, yes, yeah.
Mbwana Samatta alienda TP,
TP kutoka Afrika.
Kutoka Simba, yes, kipindi hicho.
lakini hiyo ni kipindi hicho. Kwa hiyo profile ya Simba na wachezaji waliokwenda nje inambeba Simba hata kwenye eneo la wachezaji wakubwa wengine kuja kuendeleza maisha mengine kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba Arsenal pia inaanza kupitia kipindi kigumu kwa sababu hata wachezaji ambao wangeweza kusaidia hiyo